Bana, mambo vipi popote pale ulipo? Bila shaka ubuheri wa afya, naamini ya kwamba uko ulipo mzima, wanaendelea na pilika pilika leo siku ya Alhamisi tulivu kabisa. Bana, ni mambo ambayo kiusema kweli mimi niliyaona mapema kabisa kwenda kutokea, lakini hatimaye leo wekundu wa Msimbazi Simba amekuja na taarifa yao ambao wameelekeza bodi ya ligi kuu kwamba kwenye taarifa yao Simba ambao wamepeleka au wametuma barua wakitaka maelekezo na majibu kutoka bodi ya ligi kwamba kipi ambacho kimepelekea Yanga wao ndio wao wa kwanza kutangaza kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo inafanyika Zanzibar kupitia afisa habari wao. Ilikuwa ni tarehe 15 Februari ambapo ndio walitangaza tarehe ambayo Ali Shabani Kamwe alifanya hivyo, lakini tarehe 16 baadaye afisa habari wa bodi ya ligi Karimbo Imanda akaja akazungumzia hilo na akaweka bayana kwamba sababu iliyopelekea wao kupeleka mechi ile katika uwanja wa New Amani. Sasa Simba Sports Club wanauliza na wanahoji na wanahoja wasikilizwe kwamba kipi kilichopelekea ofisa habari wa klabu ya Yanga ndio wa kwanza kutangaza kuhusiana na mchezo huo wa dabi kupigwa pale visiwani Unguja katika uwanja wa New Amani, wakati bodi ya ligi wao ndio walikuwa na utaratibu huo. Na kikanuni inafahamika wazi kabisa kwamba ili kuhamisha mechi kutoka katika uwanja ambao ulitajwa awali kwenye ratiba inayofahamika walau ziwe siku 21, siku 21 za kuweza kutoa taarifa kuhusiana na mabadiliko ya ambayo yanaweza yakatokea. Sasa wametangaza kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo ni siku chache tu hapa, alafu ghafla waliotangaza ni Yanga na ni kupitia kwa wasemaji Ali Shabani Kamwe. Sasa wao Simba wanawahoji bodi, Yanga wamepata wapi hizo taarifa? Wao ndio wa kwanza kuripoti wakati wanaopaswa ni bodi ya ligi. Na of course mimi nawaunga Simba mkono. Unajua zama za kuonewa na zama za kunyanyasika zimepitwa na wakati. Mimi naunga Simba mkono, na kinachonipelekea mimi kuwaunga Simba mkono ni kitu kimoja. Hii taarifa na barua ambayo wamepeleka bodi ya ligi kutaka majibu ni kwamba ni mwendelezo wa bodi ya ligi kuwalalia Simba, kwa maana kuwakumbatia Yanga na kuwaona Yanga ndio keki kwenye mpira wa nchi hii na kuwaona Yanga ndio lulu kwenye mpira wa nchi hii, kwa sababu tunafahamu Yanga ni kweli ni mwenyeji wa mchezo, lakini huu ni mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi wa mpira ndani na nje ya nchi. Lakini awali bodi ya ligi wao ndio waliotangaza, Yanga hawakutangaza kwenye ratiba. Bodi ya ligi ndio waliweka mechi itachezwa uwanja wa Mkapa, wao ndio walitangaza. Ukiangalia kwenye ratiba iliyowahi kuwekwa Machi 1 mechi itachezwa katika uwanja wa Mkapa, ndio taarifa ambayo wana Simba na mashabiki wa kandanda wa Yanga pia wanafahamu hilo kwamba mechi ilikuwa inapaswa kwenda kuchezwa uwanja wa Mkapa. Sasa ghafla ratiba imebadilishwa na waliotangaza ni Yanga, lakini sio siku 21 kikanuni. Kanuni inasema walau siku 21 kama kuna mabadiliko yoyote ya uwanja, ili timu kama ilikuwa imeanza kujiandaa kufanya accommodation na kila kitu iwe sawa sawa. Sasa Yanga wao wai watangaze mapema, kwa bodi ya ligi wanapaswa kujibu hilo. Na leo asubuhi wakati nafanya mahojiano na moja ya chombo cha habari niliulizwa hilo swali, mimi nikasema bodi ya ligi waache kuwahofia Yanga, lakini pia bodi ya ligi wasikubali kuendeshwa na Yanga. Bodi ya ligi wanatakiwa kusimama kwenye kanuni na taratibu ambayo inaongoza ligi yetu, kwa sababu leo hii Young Africans wanaanza kuwa na nguvu kwenye bodi pamoja na TFF, haiwezekani. Hii ligi yetu inaongozwa kwa misingi, kanuni, sheria na taratibu, lakini pia tufahamu ya kwamba vilabu vyote 16 vipo ambavyo vyote vinapaswa kusimamiwa vizuri kabisa. Sasa ukianza kuwa na bias, ukiona kwamba kuna klabu fulani ina nguvu juu ya chombo au mamlaka husika, ujue kabisa mpira wa nchi hii umebakwa, kwa sababu haiwezekani klabu ya Yanga leo wao ndio wa kwanza kutoa taarifa kuliko bodi ya ligi ambao wao ndio walipaswa kufanya hivyo. Kama ilikuwa kuna jambo lolote ambalo linaenda kutokea, mfano tunafahamu taarifa ambayo bodi ya ligi wametoa ni kwamba kuna mambo ambayo yanaenda kufanyika katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3, na itakuwa ni mashindano ya Qur'an tukufu, na tunafahamu Waislamu wataenda kufanya mashindano hayo ya kusoma Qur'an katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mechi imeshawahi kuchezwa, mashindano ya Qur'an yalifanyika, lakini Simba walishawahi kucheza na Azam pale. Sasa iweje mnawanyima haki mashabiki kwenda kutazama huo mchezo? Mashabiki wengine wanatoka mkoani, lakini fahamu ya kwamba uwanja wa New Amani ni mdogo, haufikishi hata mashabiki 20,000. Uwanja wa Mkapa ni uwanja mkubwa sana ambao una accommodate mashabiki wengi zaidi, na hii ni dabi. Mashabiki wanataka wapeleke viingilio vyao, wanataka wakawatazama wachezaji wao, mnawapeleka Zanzibar, lakini taarifa inakuja nusu nusu, kwa sababu bodi ya ligi walipaswa kutoka mapema kabisa Mara baada ya kupata taarifa matumizi ambayo yatakwepo kwenye uwanja huo siku husika, kama hiyo ndio sababu muhimu. Sababu mimi najua mashindano huwa yanamalizika mapema saa 6, 6 saa 7 wamekwisha maliza, na mechi inapigwa saa 2:30, saa 2:15. Sasa iweje mechi tu ihamishwe kiholela holela, na anaenda kuzungumza ni msemaji wa Yanga? Msemaji wa bodi ya ligi kazi yake ni nini sasa? Kwa sababu inawezekana ameingiliwa sasa majukumu. Yeye anafanya nini yani? Yaani yeye msemaji wa bodi ya ligi afanya nini pale, lakini pia na viongozi wa bodi ya ligi wanafanya nini pale? Kwa sababu wao ndio wanafahamu scenario nzima, wao ndio wanafahamu sababu ya mechi kutokuchezwa uwanja wa Mkapa. Why wapeleke taarifa kwa Yanga alafu Yanga ndio watoe taarifa? Ina maana Yanga wanaitolea taarifa bodi ya ligi. We all know that. Mwenyeji wa mchezo anaweza akafanya maamuzi kwa ajili ya kubadilisha uwanja. Lakini bodi ya ligi na TFF wao wanapaswa kupewa taarifa kwa wananchi. Yanga tumetafuta uwanja fulani, je, huo uwanja bodi ya ligi wana haki ya kuhoji? Huo uwanja unakidhi? Huo uwanja unabeba mashabiki wengi? Huo uwanja unaenda kufanya kuwa soka la Tanzania ni pride, ni sifa. Sababu mpira wa Tanzania Simba na Yanga ndio taswira ya mpira wetu. Sasa kama kuna baadhi ya watu wachache wataona live, kuna wengine hawataona live, hamuoni kama mnaenda kufifisha dabi yenyewe? Lakini vipi kuhusiana na taarifa? Kwa nini bodi ya ligi wasitoke mapema wao wakatoa taarifa? Simba anasubiri hayo majibu. Wana mechi mbili dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia dhidi ya Dodoma Jiji. Hizo mechi zinaenda kucheza zote Dodoma. Prisons wao wamehamishia uwanja wao Dodoma mara baada ya kufungiwa. Lakini taarifa wanasubiria kupata majibu ndani ya bodi ya ligi kwamba imekuwaje Yanga ndo watangaze kupitia afisa habari wao, sio wao TFF na bodi ya ligi ambao ndo wanasimamia mpira wenyewe na wao ndo walitoa ratiba hapo awali. Kwa mambo yanaenda kiholela holela. Na nilisema Young Africans walishinikiza viongozi wa bodi ya ligi watoke madarakani na walifanikiwa. Mguto Steven aliondoka kama mwenyekiti, matakwa yao ya Yanga yote yalifanikiwa, lakini pia CEO Almasi Kasongo naye pia aliondoka kwenye nafasi yake kama unakumbuka. Sasa hivi wanaye Idrisa Fadha, Nasor Idrisa Fadha ambaye sasa hivi ndo mwenyekiti wa bodi ya ligi pale. Sasa utaona namna ambavyo mambo yamekuwa. Kwa hiyo Yanga wao jambo lao wakilihitaji linatokea. Sasa Simba Sports Club wao hawajataka kuwa wanyonge kwamba why taarifa ianzie Yanga iwe kama ile ya Berkane na Simba. Yaani CAF walivyowazunguka Simba kama unakumbuka. Hii ya leo hii scenario inayotokea ni kama ile scenario ya Simba na Berkane ambapo CAF waliwazunguka Simba wakawapa taarifa Berkane kwamba wataenda kucheza mechi yao ya ugenini dhidi ya Simba uwanja wa New Amani. Simba wafahamu chochote, Berkane ndio wa kwanza kufahamu hiyo taarifa na wao ndio wa kwanza kupost hiyo taarifa kwamba mechi inayofuata dhidi ya Simba ni katika uwanja wa New Amani, na wakati mwenyeji wa mchezo yeye pia alipaswa kuwa na hizo taarifa. Kwa hiyo naona pia bodi ya ligi sasa wao Young Africans wamewazunguka, wameenda kutoa taarifa ambayo walipaswa waanze kwanza bodi ya ligi kuitoa ili basi kila mmoja aende kucheza akiwa na amani. Mechi itakuwa na mashabiki wachache sana watakao usafiri, kwa sababu pia tunafahamu Zanzibar hali ya maisha ni ngumu sana. Na hoteli za kule bei yake ni ndefu, mzigo wao ni mrefu sana, na Watanzania wengi hawawezi kuafford hiyo. Yaani wengi wana uchumi wao uko chini sana. Sasa inakuwaje mechi inaenda kuchezwa huko na wanakubaliwa kwenda kupeleka mechi huko wakati kuna uwanja mkubwa, uwanja wa Benjamin Mkapa ambao una accommodate mashabiki wengi, lakini pia uwanja mkubwa ambao una capacity, uwanja unavutia wenye hadhi, na pengine watu wangepata kiingilio, hata Yanga wao wenyewe wangepata kiingilio, lakini inawezekana wanataka tu kumuumiza GSM ambaye sasa hivi ameamua kujitolea kwenye timu yao, na hii ni kwa sababu wao kama club wamekubali sasa hivi kwenda vile ambavyo viongozi wao wanataka, au viongozi wamekubali kwenda vile ambavyo mashabiki na viongozi wao ambao katika idara ya habari wanataka. So kwangu mimi sikatai kwamba Yanga ni mwenyeji, lakini why bodi ya ligi wasitoe taarifa mapema wakawaambia Simba please, hii mechi ilikuwa inachezwa Mkapa, lakini kwa sababu 1 2 3 na 5 inapelekea hii mechi ipelekwe Amani, na baada ya hapo ndo Yanga wangetoa taarifa, wangetangaza kwamba mechi inapigwa katika dimba la New Amani pale Unguja Zanzibar. So kwangu hatutaki kuona vitu vya double standard. Tuliona dabi ya Kariakoo iliharibika, ilikuwa ichezwe mapema Machi 8, baadaye ikasogea, ikaondoka, ikaondoka, ikaja ikachezwa baadaye, muda umeenda sana, na mara baada hapo ni mara baada pia ya msukumo kuwa mkubwa sana ndo mechi ikachezwa. Lakini leo hii bodi wameanza kuonyesha udhaifu, wameanza kuonekana kabisa wanalegalega, wameanza kuonekana kwamba wanapangiwa, wanapewa maelekezo, haiko sawa. Lazima bodi ya ligi wasimame kwenye njia yao, lazima bodi ya ligi wasimame kwenye misingi yao, waweze kunyoosha kama rula, kwa maana kwamba lazima waweze kusimamia kanuni na taratibu za nchi na namna ambavyo mpira unapaswa kuongozwa ili kuepukana na hizi changamoto ambazo zinaweza zikatokea, kwa sababu mwisho wa siku Ni uharibifu. Mashabiki wengi watashindwa, mashabiki wengi hawatasafiri, mashabiki wengi wanaumizwa na hilo, lakini pia Simba wao wenyewe wameumizwa na hilo kwa sababu hawakuwa na taarifa siku 21 before kufahamishwa kwamba mechi itachezwa Zanzibar na wala sio katika uwanja wa Benjamin Mkapa. The issue is wao TFF na bodi ya ligi walipaswa kutangaza mapema kabisa kuhusiana na taarifa hiyo. Endelea kusubscribe, taarifa yote ikirejea kutoka Simba kuhusiana na hilo nitakuja kukujuza hapa.